الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله nadhani tutaanza na kitabu hichi Khudh Aqidatuk cha Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala. Mkadima wake alioanza wa kwanza alianza na hii himd, alafu akasema rahimahullahu ta'ala, fahadhihi as'ilatun hammatun, haya ni maswali ya muhimu fil aqida, katika imani ya Uislamu, ujibu alaiha, na yajibishia, yani bimaana ataleta swali na jawabu, maa dhikri dalili min alqur'ani wal hadith, pamoja na kutaja dalili kutoka na Qur'ani na sunna as-sahiha, sunna sahih, liyatma'inna alqari'u, ili apate utulivu yule ambaye mwenye kusoma, ila sihhati aljawab, kwa kusihi kwa jawabu, yani jawabu kwa sawa. Lianna aqidata at-tauhid, kwa sababu imani ya tauhid asasu saadati al-insani fi dunya wal akhirah, ndiyo msingi wa kufanikiwa kwa mtu katika maisha ya dunia na maisha ya akhirah. Wallahu as'al, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa biha almuslimin, risala kama hii iwanufaishe Waislamu, wayaj'alaha khalisatan lillahi ta'ala, na aijalie kwa kuitunga iwe ni kwa kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana aijalie kuwa ni katika ikhlas, iepukane na riya na iepukane na mambo ambayo ya sum'a, mambo ya ushirikina na mengineyo. Haya maneno Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala, na huyu alikuwa ni mwalimu katika Darul Hadith Al-Khairia ambayo iko Makka. Ameanza Sheikh rahimahullahu ta'ala mlango wa kwanza akasema haqqullahi 'ala al-ibad, haki ya Allah juu ya waja. Waja wana haki gani kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ndio unwani. Qala rahimahullah, limadha khalaqana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi, au tumeumbwa kwa lengo gani? Tumeumbwa ili tufanye mambo ya upuzi au mambo ya mchezo, kama unavyoona baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakafanya kama haya. Qala rahimahullah, khalaqna lina'budahu, ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala ili tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ibada zote apelekee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe na Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Hapa shay'a nakira, chochote. Sawa mtu aabudu nyumba, mtu aabudu jiwe, mtu aabudu wali, mtu aabudu sharifu, mtu aabudu majini, mashetani, mizimu, yote shay'an, chochote. Wadalilu qawluhu ta'ala, bibana dalili ya haya aliyozungumza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Dhariyat, katika surati Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa nimewaumba ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya ya Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala rahimahullah, illa liwahiduni, isipokuwa apokeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya waja juu ya Mola wao basi wamwabudu Mola wao wala wasimshirikishe na chochote. Hapa an ya'buduhu illa Allah wala yushriku bihi shay'a, la ilaha. Ile maana la ilaha maana yake ndio hapo, ufai kupeleka ushirikina kwa ufai kupeleka ushirikina. Takani Muislamu afanye jambo la ushirikina, alafu vile vile anatakaniwa apeleke ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayh, hadithi hii imefikiana Bukhari na Muslim. Swali la pili, ma hiya al-ibadatu, nini ibada? Kwa sababu aya Allah subhanahu wa ta'ala asema illa liya'budun au lina'budahu. Sa nini ibada? Qala rahimahullah, al-ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah min al-aqwali wal-af'ali. Ibada ni jina lenye kukusanya kile ambacho Allah anakipenda miongoni mwa maneno na vile vile vitendo, mfano kama dua, kuomba dua, hii ni ibada. Wasala, na sala vile vile ni ibada. Wadhabh, na kuchinja ni ibada. Wa ghairiha, yani na yasiyokuwa haya yatakayokuja kama katawakkul wal khashya wal inaba wal khushu warahba waraghba, zote hizi ni katika ibada anatakaniwa apelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul, sema Muhammad, waambie wao, inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu. Nusuki hapa akasema dhabhi lilhayawanat, nusuk ni kuchinja kwa wanyama, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote ni ya Mola wangu mlezi wa walimwengu. Sasa inatakikania Muislamu ibada yoyote ampelekee Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatakikaniwi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama taqarraba ilayya abdi. Na hii hapa ni katika hadithi al-Qudsi. Allah asema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, na mja atakapokuwa ni mwenye kujikurubisha kwangu mimi kwa chochote, ahabba ilayhi, kitu ambacho nakipenda kwangu mimi, mimma aftaratuhu alayhi, kuliko kile ambacho nilichomfaradhishia. Hii ni hadithi al-Qudsi rawahu al-Bukhari. Sahihi, kuswali, kutoa zaka, kufunga, hizi zote ni katika ibada ambayo anapelekewa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitakani kupelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini masikitiko makubwa, Waislamu wa leo sampuli za ibada za Allah wanampelekea asiyekuwa Allah. Kama hizi tulivyozungumza hapa, Sheikh ametaja kuomba dua. Kuna watu wanaomba dua kwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wako ambao anatakana mtu akiomba dua amwelekee Allah, yeye aomba dua aenda katika kaburi, aenda katika kaburi pale aomba dua. Kwa nini unafanya jambo hili? Nasema bana, huyu ni mtu mwema bana, sasa lazima dua yangu ipite kwa huyu, alafu huyu aipeleke kwa Allah. Sasa huu ni ushirikina biainihi, ni ushirikina huu. Wale Makuraish walikuwa vile vile wakichinja kwa asiyekuwa Allah, kwa wale masanamu yao ya kuna Manata na Uzza na Lat, na wakiambia jambo hili la ushirikina, wasema la, sisi hatuabudu hawa isipokuwa sisi tunajikurubisha kwa Allah kwa kupitia hawa. Sa Allah subhanahu wa ta'ala akawaita washirikina, inna Allaha La yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah subhanahu wa ta'ala haongozi watu ambao ni waongo alafu makafiri. Sasa kile kitendo kifanya kitendo cha ibada wanampelekea kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wameingia katika ukafiri wal iyadh billah. Vile vile kuswali, ukaona watu wengi kiswali hawaswali kwa ajili ya Allah. Utasikia watu wakwambia mimi nina maruhani yangu, nisiposwali maruhani yangu nisumbua. Sasa huyu haswali kwa ajili ya Allah, bali anaswali kwa ajili jini lake. Wako hao, nisiposwali ruhani wangu atanisumbua, ndio aliona anaswali. Sasa huyu ni mushrik, hamswali Allah subhanahu wa ta'ala, bali anamswalia yule ruhani wake. Kama vile Waislamu wengine wanavyoona wanavaa mikono mizima mapete, pete zile, kichwa cha ferunzi zile pete, kichwa cha nini cha ferunzi, lazima uifahamu pete zile zavaliwa vidole vyote, ambapo Kiislamu mtu kuvaa pete ni vidole hivi viwili, khinsar na binsar. Khinsar kidole hichi kidogo na binsar hichi kinachofuatia. Hizi ndio vidole vya kuvalia pete, au vidole hivi alwusta wasababa walibham, hivi vimekatazwa, katazwa kisheria. Lakini kwa mwanamke avaa mapete yote, eti hizi pete ndizo nguvu zake, bila hizi pete hawezi kuishi. Wako watu kama hao, waliyadhu billah. Hawa ni washirikina, hata kama hawataki wataambiwa ni washirikina. Na kuchinja, ukaona mtu anachinja kwa asiyekuwa Allah, hasa hasa wale Allah subhanahu wa ta'ala aliyopatia tawassul katika mali zao, wana mali, ukaona anawa waabudu wale wasiokuwa waabudu majini. Kwaona kila mwaka mtu anachinja, anatoa nyama, lakini hatoi nyama kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya nani? Yule jini wake. Amwambie usipotoa hizi nyama au usipochinja, basi biashara yako au kazi yako mimi, mali yako mimi nitaiharibu. Ukamwona mtu yakhaf wa yartajif, yeye anaogopa alafu huko anatetemeka, akawa kumtii shetani kama yule, itakuwa kile kitendo anachokifanya ni kitendo cha ushirikina, bali atakuwa amepata laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Ali bin Abi Talib aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amlani yule ambaye atakayechinja kwa asiyekuwa Allah. Na laana ya Allah iko sawa na laana ya Allah na laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa at-tard wal ibad ar-rahmatillah, ni mtu kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani nukta hii imeisha. Nukta nyingine, swali la tatu, kaifa na'budu Allah, vipi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kaifa na'budu Allah, vipi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Jim, qala rahimahullah, kama amarana Allah wa rasuluhu, kama alivyotuamrisha Allah na mtume wake. Ibada yafuatwa kama mtume alivyofundisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitakani ibada watu kuja na mambo yao, watu wakalala wakafikiria wakasema tuonelea leo tufanye kadhaa, alafu ite ibada. Kama hivi leo hii maradhi ilikuwa maradhi al-udal, maradhi yasiyopata dawa, yaliyopoa yasiyopoa. Haya maradhi ya leo tunayaona wanaume kucheza chakacha mabarabarani, eti wakisingizia mazazi ya mtume. Si mazazi ya mtume. Amueni mambo yenu kwa mwayafanya, wala msisingizie dini. Ikiwa nyinyi mnataka kuingia katika beni ya kucheza, ingieni mcheze, lakini msisingizie nini dini. Si dini ile. Dini ya Kiislamu haikuwa vile, na lao masahaba wangekuwa wako vile, basi Uislamu usingefika huko. Watu wametuletea tabu sana hawa watu. Qala Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Na iman kwa watu wa ahlus sunnati wal jamaa kama tulivyozungumza ni nuni tano: at-tasdiqu bil janan wan-nutqu bil lisan wal amal bil arkan yazidu fi ta'ati ar-rahman wa yanqus fi ta'ati shaytan. Iman ni moyo kukubali na ulimi kutamka na kufanyia kazi viungo vyako, na vile vile imani inazidi utakapomtii Allah na imani inapungua utakapomtii sheitani. Hii ndio imani katika watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, kinyume na murji'a. Hawa wana matatizo mengi sana katika murji'a, wasema kuwa imani na matendo ni vitu viwili tofauti, wala haviwezi kuwa kitu kimoja. Lakini hawa ni watu waongo, bali ni watu wababaishaji. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala akafungamanisha baina imani na matendo. Hawa wasema la, imani ni kitu na matendo ni kitu chingine. Imani ya mtu muovu iko sawa sawa na imani ya mtu mwema. Katika uovu wao walipopetuka mipaka, wakasema imani ya Jibril iko sawa sawa na mtu fasik, mtu kafiri. Na murjia tuko nao humu kwetu, tusali nao, ni yule ambaye haswali wala hafungi, ameshikwa na ususuavu, yani ni mtu ana taksiri nyingi. Akiambiwa swali, akwambia ucha Mungu kwa hapa moyoni mwangu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala asema fahadha murji, huyu ni murji, huyu ni murji. Sasa leo watu i'tiqadi kama hii wako nayo, lakini watu wahum la yash'urun, yani hawatambui. Mtu haswali, mtu hafungi, asema enda kaswali tu, lakini huwezi kulishinda na imani. Watu wazungumza maneno kama haya, au asema ucha Mungu kwa hapa. Sasa Sheikh Muhammad Aman al-Jami asema huyu bwana ni kadhab, dajjal, ni mtu mwongo. Kwa sababu nini? Ukisema kuwa imani iko ndani ya moyo wako, basi viwiliwili vyako itaonesha, je, kweli imani iko hapa ama haiko? Na kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala tanabahi, na mujue, fil jasad, katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa nini? Mudgha. Katika mwili wa mwanadamu kuna kipande chaitwa mudgha. Hichi kipande kikiwa sawa sawa, basi mwili mzima unakuwa sawa sawa, na hichi kipande kikiharibika, basi mwili mzima unaharibika. Akawaambia ni moyo. Sasa wewe ukisema kwa moyo wako ni msafi, ndani ni msafi, utaonekana unafanya matendo mazuri. Lakini moyo wako ikiwa ni gofu, moyo wako umekufa, basi vile vile nao utaonekaniwa kidhahiri chake unafanya mambo ambayo si sawa sawa. Atiu Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu rasula, na vile vile mumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala tubtilu a'malakum, wala msizibatilishe mkaziharibu matendo yenu. Hii aya ikawazi kuwa ni lazima Muislamu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Na itakana ieleweke, Muislamu aina yote akasema kuwa yeye anafata Qur'ani peke yake bila kufata sunna, maulama anasema fahadha kafir, huyu ni kafiri. Kuna watu wanaita Qur'aniyun, haulai faqat ya'khuduna min alquran, wanachukua Qur'an, wala yuriduna sunna, hawataki sunna. Sahawa wako watu kama hao, Qur'aniyun, wanafuata Qur'ani peke yake, hawataki sunna wala hawataki nini. Sahawa ni watu ambao hawajielewi. Kwa sababu nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ameamrisha watu wafunge, utafunga vipi? Au tumeambia wa aqimus salah wa atu zakah, tumeambia tuswali na tutoe zaka, tutatoa vipi? Sahawa hawajielewi, hata kama sheria zimetaja kurukuu, utarukuu vipi, utasujudu vipi, ni lazima uje katika sunna, sunna na kujielezea. Sasa wao wanasema la, sitafuata Qur'ani peke yake, wakawa ni wenye kupotea, na wengi wao kwa sehemu ya Sudani kule. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man amila amalan, mtu yeyote akafanya tendo lolote. Hapa kumetangulia na man, alafu ikaja nini? Amalan nakira, hii ni yono yenye lolote. Laysa alayhi amruna, sisi hatukuja nalo, sisi hatukuliamrisha. Fahuwa raddun, atarudishiwa nalo mwenyewe. Ay ghair maqbul, itakuwa si lenye kubaliwa. Sasa Muislamu yoyote yeye afanye atakavyofanya, asingizie katika dini, lakini ajue wazi kuwa mbele ya Allah halikubaliwi, halikubaliwi. Ndio hawa tuwaambia wanaokwenda na mambo yao ya kizefezefe yale, mambo ya kishirikina shirikina, kwa sababu wanaelekea mpaka ndani ya makaburi, na akifika kule makaburini inakwenda wenye kwenda kuomba masharifu na ama enda kwenda omba wale mawali wao, ambapo wanakwenda kinyume. Kabla sijaendelea, hawa watu wa Maulidi sehemu ya Mwandoni kule, kuna mzee mmoja alifariki, ana shamba kubwa sana, alikuwa akiitwa bwana mdogo, nadhani unafahamu bwana mdogo, alifariki Jafari. Sasa alikuwa huyu bwana katika watu hao Maulidi na nini. Sasa alipokufa akazikwa yeye na mke wake na mbwa. Ukifika pale harakani ba pale waingie, uvuke barabara ingie kwa ndani hivi, liko kaburi lake yeye, mke wake na mbwa. Sasa watu wakawa zamani na kwenda kule Zefi, wanakwenda omba dua, ilikuwa hawajui. Baadaye walipokuja jua kuna mbwa, hawakwenda tena, wanakwenda Allahumma fillahu, Allahumma arhamhu, alafu wanaombea dua, alafu na wao wanataka si baraka. Kumbe wakagundua kuna nini? Kuna mbwa. Ndio ilivyo. Si kule huko wanaokwenda huko Makina Road huko, wale waliokufa wale kwani Waislamu? Si Waislamu, ni watu ambao walitengeneza hii reli wakati ule mkoloni, walitengeneza reli wakafa wakazikwa kule, watu waenda kwenda abudu. Saa matatizo kwa hawa watu wa bid'a. Nukta ya mwisho kumalizia nayo hii hadithi imepokea rawahu Muslim. Hal na'budu Allah khawfan wa tamaa, je, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tuogopa na hali ya kuwa tuna tamaa? Swali. Naam, jawab naam, na'buduhu kadhalik, ndiyo tunamwabudu Allah hivyo hivyo. Muislamu anatakikaniwa awe baina hofu na awe baina raja. Hivi anatakikaniwa Muislamu awe, wala asiwe kama masufi. Masufi watu maulidi hawa, wale walipituka mipaka wakavuka mipaka, wao wana matatizo katika masala haya. Wasema sisi tumwabudu Allah au sisi tumuogopa Allah, lakini hatuogopi moto wake, tumuogopa tu. Na sisi tuna tamaa au tumpenda Allah, hatumpendi kwa ajili ya pepo, tumpenda tu. Waona vile walivyokuwa hawajielewi, kwa sababu mtu akisema kuwa anamuogopa Allah, anaogopa nini? Pia anaogopa adhabu yake. Na akisema mtu ana tamaa, anataka nini? Anataka pepo. Asema sisi hatuna haja na pepo wala hatuna haja na moto, basi tumpenda Allah na tumuogopa Allah. Hawa masufi hawa wakafika, waliadhu billahi. Nadhani nakumbuka kitambo tulikuwa tuko ziwani kule, Sheikh Abdullah alikuwa yuko kule ziwani kabla hajajengwa msikiti, alitajia kisa Al-Yaman. Inakuja fika wakati ukiishi nchi za Arabuni, kuna wakati jua linakuwa kali sana, siku za saif kali kabisa. Basi walikuwa eti watembea na miguu, yani wanatembea peku, miguu chuma yani, katika jua kali. Asema naiadhibu nafsi yangu. Kuna ibada hiyo.
Kuna ibada hiyo. Yaani jua kali unatoka nje sasa mimi naiadhibu nafsi yangu. Wengine waliadhu billahi wanajidunga sindano za kupoteza nguvu zao za kiume. Sema hii ni shughulisha na ibada. Paka mtu anajidunga sindano hata hana haja na mke wake. Ifikirie ifike wakati huo masufi hao. Na hili ni jambo ambalo jambo baya sana. Na vile vile ukishikilia aya za rajaa peke yake utapotea, utaingia katika murjia. Kwa sababu murjia wao shika aya za rajaa peke yake. Na ukisika aya za hofu utapotea, utaingia katika makhawarij. Qala ta'ala yasifu almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waumini asema yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, waumini katika sifa zao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wao wana hofu na vile vile wana tamaa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as'alullah aljanna, mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo, wa a'udhu bihi minan nar, na nataka hifadha kutoka kwa Allah aniepushe na moto. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah pepo na amwepushe na moto, masufi wasema sisi hatuna haja na pepo wala hatuitaki pepo. Sahawa ni watu ambao wana matatizo. Sahihun rawahu Abu Dauda. Hii hadithi ni sahih, ameipokea al-Imam Abi Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala. Kabla sijamalizia katika nukta hii ni kuwa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ahkam Janaiz katika mlango wa kwanza aliposema ma yajibu ala al-marid, mambo ambayo yamlazimu mtu mgonjwa, akasema an yarda biqada'i llahi wa qadari, aridhie kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile qadari yake, wa an yakuna baina al-khawfi war-raja, akataja hii neno, na awe baina khof na raja. Muislamu atakana vile awe baina khof na raja. Alafu akataja kisa cha kijana mmoja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake alimuendea akampata kwa katika kitanda, akamwambia kaifa tajiduka, yani wajisikiaje? Yule kijana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile na hofu na madhambi yangu. Tena vitu viwili. Sasa natarajia kuna wema niliufanya, Allah subhanahu wa ta'ala huenda akaniingiza peponi kwa wema huu, na maovu yangu pia nahofia sije nikaadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la yajtamiani fi qalbi mri'in, haitokusanyikana katika moyo wa mtu yoyote, fi hadha almawtin, katika sehemu kama hii, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitaka na Allah subhanahu wa ta'ala atamuepushia kile ambacho hakitaki. Sasa kumalizia ni kuwa inatakikana Muislamu awe baina hofu na rajaa. Kimwomba Allah uwe na hofu, jiangalie madhambi yako, na vile vile uwe na rajaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio itakuwa ni sifa nzuri, sifa ya waumini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.